Ili upate ulinzi, tunapaswa kutetea haki yako na kuzijua haki zako. Lakini ni vyema tukafahamu kama alivyohadharisha yeye kuwa sahizi katika ulimwengu wa leo pana mafundisho mengi yanayotamka haki, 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 haki. Na kwa bahati mbaya sana mafundisho mengine yamefanya kitu kinaitwa exaggeration. Exaggeration maana yake ni kuongeza chumvi kwa lugha ya Kiswahili cha mtaani, kuongeza chumvi, kwamba unatamka kitu unakizidishia uelewa wako ama unakipamba, hatimaye unaharibu dhana nzima au kusudi la kitu ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Maana fupi kabisa ya haki kwa kweli ni kutimiza wajibu wako. Katekisimu ya Kanisa Katoliki ile kubwa inasema hivi: haki ni kumpa mtu stahili zake, pamoja na huyo mtu anayepewa stahili zake, lakini haki ya kwanza ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu apewe stahili zake na wanadamu wenzetu pia wapewe stahili zake. Stahili ni kitu gani? Ni mahitaji ya msingi yanayomfanya mtu awe hivyo alivyo. Kinyume chake haziwezi kuwa haki, haziwezi kuwa stahili. Tumefundishwa hivi. Stahili au haki za mtoto ni pamoja na kulelewa, pamoja na kufundishwa, pamoja na kulindwa. Katika kulelewa anawajibika na yeye kuwa msikivu wa kupokea malezi. Katika kufundishwa anawajibika pia kuwa tayari kujifunza. Katika kulindwa anawajibika tayari pia kutoa ushirika au ushirikiano wa kukubali kulindwa. Katika sehemu ya kwanza tunasema kupokea malezi. Kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 30 na Mithali sura ya 23 aya 13 mpaka 20 inatuambia. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anatuambia, mwanangu, uwe tayari kupokea mahusia yangu. Kuwasaidia watoto waenende kadiri ya mila na desturi zilizo njema zinazoangazwa na mwanga wa Injili. Kwa hiyo tunapozungumza au kanisa linapoweka sera sasa za ulinzi na usalama wa mtoto, kwa kweli tunalenga hapa kwamba tunajifunza kwanza katika neno la Mwenyezi Mungu kutokana na haki ya msingi kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, sisi ni binadamu, sio wanyama wasio na akili. Binadamu ni mnyama mwenye akili, rational being. We are not irrational beings, we are rational beings. Kwa hiyo huyu mwanadamu anaongozwa na akili na utashi. Akili ni uwezo wa kujifunza jambo na kuelewa. Utashi ni nguvu ya kufanya maamuzi, kile ambacho akili imegundua. Tumia utashi kwamba kile tulichofundishwa na walezi, tulichofundishwa na kanisa, tunachofundishwa na wazazi wetu, tukitolee maamuzi chanya kwamba hicho ndicho cha kufuata. Kile ambacho kinaendana na matakwa na mapenzi ya Mungu kupitia kanisa, kile kinachoendana na matakwa na mapenzi ya Mungu kupitia wazazi, hakipaswi kupewa nafasi kwa namna yoyote. Tunasikia leo hii kama nilivyosema, kuna exaggeration kubwa sana ya haki. Kuna wengine wanasema una haki hata ya kumwambia mzazi wako chochote unachojisikia. Si kweli. Hiyo haiwezi kuwa haki. Una haki ya kumkumbusha mzazi wako wajibu wake, sio kumwambia chochote unachojisikia. Kwa mfano, mzazi ana wajibu wa kukununulia, kukulipia ada, kukupeleka hospitali. Ukiugua lazima utoe taarifa, akupeleke hospitali, hilo sawa. Lakini kamwe na hairuhusiwi kuthubutu kwamba leo unaweza kumkoromea baba yako, unaweza kumkemea baba yako, kwamba ni haki. Hata wakubwa wanakosea, hatukatai kwamba wanakosea, lakini namna yetu sasa ya kuwaambia, namna yetu sasa ya kufikisha ujumbe lazima iwe ile yenye staha. Ndio maana tunasema haki ni kumpa mtu stahili zake, Inaendana na staha. Lakini hali kadhalika mashuleni hivyo hivyo. Tunapokuwa mashuleni tunatumia njia gani kufikisha ujumbe kwa wale ambao hawatimizi wajibu wao? Si kwa vurugu. Unafahamu kuna kipindi fulani unaweza ukaanzisha tu mgomo, ukaanzisha vurugu shuleni, unataka kuchoma shule au kupiga walimu, unasema ni haki, tunataka haki yetu, tunataka haki yetu. Lazima njia za kiutu na kistaarabu zitumike. Kupiganiwa inaweza ikawa kutumia hoja ya nguvu au kutumia nguvu ya hoja. Hoja yako iwe na nguvu ya kumshawishi yule mtu, ya kumwelimisha yule mtu kwamba unachokitenda kwa kweli si sawa. Lakini huu mtindo ambao unakuja watu wanaamua tu, wanasema twende tukamfuate mwalimu kwa sababu yuko hivi na hivi, tumvizie mwalimu, haiwezi kuwa haki wala namna ya kudai haki. Wala kusema kwa sababu baba anafanya hivi au mama anafanya hivi, nianze kukimbia ili nifanye sijui nimwaibishe au nifanye, haiwezi kuwa haki. Kundi la wanaharakati wasiojali misingi ya utu, wasiojali misingi na maadili ya dini na maadili ya Kiafrika, wale ambao watakwenda kutengeneza mitifuano na migogoro na familia zao au na wazazi wao. Kwa hiyo kama kuna tatizo lipo linatokea, njia mwafaka itumike. Simama hadharani na ukasema sasa nataka mapambano. Kama mama yako anakukosea, hata mara moja usiseme naona tumekuwa tunalingana lingana hivi. Huwa naambia hasa vijana wanaobalehe wanakuwa na shida. Wala hata mimi nilibalehe, sio kwamba nimefika hapa bila kubalehe. Usipambane na mzazi kwamba unaona sasa sauti yako ni kubwa, unaona misuli imetuna, unaweza kupambana na baba. Wewe dada unaona hivyo, na wewe unaweza kuona kama unajihisi anachokifanya mama, unaweza unaanza kufanya. Hapana, wazazi wanapaswa kuheshimiwa. Hali kadhalika kwa walimu shuleni, kama mwalimu anafanya jambo ambalo sio, tafuta uongozi wa juu yake umseme. Usitengeneze kundi kwamba la kumwadhibu. Kwa msisitizo wetu katika kutoa elimu hii ya haki na wajibu wa watoto, kwa kweli ni kukumbushana pia mila na desturi zetu za Kiafrika zinasemaje katika utatuzi kwa anayenyanyaswa, kwa anayeonewa, kwa anayetendewa ndivyo sivyo. Taratibu zipo. Usifiche ukawa unaumia, na wakati unajua kabisa una pahala pa kwenda kusema, una pahala pa kwenda kusema. Shirikisha watu ambao wanaweza wakakusaidia. Shirikisha watu wanaweza kwenda kukusaidia. Usikae na hasira, usikae na vinyongo na visasi. Ni sehemu nyingine ambayo ina athari kubwa sana. Leo tuna watu wengi wanasema wana tatizo la afya ya akili, wana msongo wa mawazo, wanasonona. Ni kwa sababu wamenyanyaswa, wameteswa, lakini hawaoni sababu ya kufanya. Kwa hata hizo mila na desturi na zenyewe baadhi zinapaswa kutazamwa upya. Kwa mfano, huwezi ukakeketwa alafu ukakaa kimya kabisa ukasema bibi amenifanyia hivi. Tafuta wanaohusika wengine, waambie bibi amenifanyia hivi. Lakini kama usianzishe kutumia nguvu katika kuadhibu, kumwadhibu labda kwa kutumia sijui mapanga au vitu gani. Wengine wanachoma hadi nyumba. Kuna wengine pia wananyanyaswa kingono huko majumbani. Usifumbie macho mtu akakwambia ndivyo tunakukuza. Haya, nasikia mara nyingine wao mnadanganya hivi ndivyo unavyokuwa. Na wao nakubali, tunasema walau sana kuwa mkubwa kwa sababu naweza kuhimili mshindo. Hapana. Lakini na mimi niwaambie ukweli, msijiweke katika mazingira hatarishi, lakini mnafanya majaribio. Unaamua tu unatoroka shule usiku, unaenda unakojua. Usiku unaenda wapi? Ni mazingira hatarishi. Alafu baadaye anakuja anatokeza kwenye television anasema sisi tumeolewa tukiwa watoto, hizi ndoa za utotoni hazifai. Hazifai, nani alikushika? Si ungeondoka? Si ungeondoka? Ni kwa sababu haya mambo pia mnayaanza mapema. Unaweza wakuta hapa kama mwanafunzi ka kidato cha pili kana boyfriends 6. Sasa unashangaa huyu naye mwanafunzi anachanganya changanya tu wanafunzi wenzake na watu wazima mitaani.
Na unaweza kukuta hapa kijana wa kiume naye tayari ana girlfriends 6 au 7. Baruti sekondari anaye, hapa Mwembeni anaye, Morembe anaye, Perazia anaye, Bweli, Mkendo, Kamnyonge, pote huko anao. Sasa anasema nikienda Kamnyonge nitakuwa na yule wa Kamnyonge. Siku tukienda debate au kucheza mechi huko. Sasa hii nayo sio nzuri. Lakini kingine ambacho kinasemwa sana, kama tulivyosema, haki haki, na wanaofundisha haki ni akina nani? Tumesikia tena baadhi ya watu siku hizi wanafundisha haki ya kuwa pamoja haitegemei jinsia. Mwanamke unaweza ukaona tu ni haki yako ya kufanya ngono na mwanamke mwenzako, nayo wanaita haki. Ni upumbavu. Tumesema haki ni kumpa mtu stahili zake, na stahili ni zile zinazomfanya mtu awe hivyo alivyo. Hata siku moja mwanamke hawezi kuwa mwanamume, wala mwanamume hawezi kuwa mwanamke. Kama uliumbwa hivyo, utakufa hivyo. Usianze kudai haki ya kubadili hadi jinsia. Utadanganywa tu kwa muda. Na wapo watakao kuja na mashirika, na tumeambiwa yameanza, yalikuwa yameanza kuingia mashuleni huko. Wanaambia hizi ndizo haki na watoto ni haki yenu kufundishwa. Mnafundishwa elimu ya ujinsia, sio na elimu ya ngono. Hamjatosha kufundishwa hivi, wala haiwezi kuwa haki. By the way, watu kufanya ngono huwa hawafundishwi, nature iko hivi. Ukiwa mkubwa tu nature itakuongoza, wala haitegemei mpaka uje ufundishwe. Ninyi kama vijana wa Kristo, nendeni mkasome kitabu cha Mithali. Ukiweza kusoma sura moja kila siku, sura moja kila siku itakusaidia. Kwa hiyo tunawasisitiza kutoa mshikamano, kuwa na mshikamano, kutoa ushirikiano na wazazi na walezi na wenzetu ambao wanatusaidia. Tuepuke haya makundi ya hatarishi, tuepuke vikundi vibaya, tuepuke marafiki wabaya.